Guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Je, unafahamu UWATU na unafahamu siri iliyojificha katika urefu wa nywele za Wahindi? UWATU au fenugreek seeds kwa Kiingereza ni mmea unaoweza kutumika kama dawa au chakula, lakini hapa tutautumia katika kukuza nywele. Tafiti zinaonyesha kuwa Wahindi wanatumia vitu natural kukuza nywele zao, hasa mbegu hizi za UWATU. Hii ni kutokana na faida nyingi zinazopatikana katika mbegu hizi kama vile kufanya nywele kuwa imara, kuondoa mba, kuondoa mvi. Pia UWATU unakuza nywele sana na unaua bakteria katika ngozi ya kichwa kutokana na wingi wa enzyme ya catalase inayopatikana ndani yake. Jinsi ya kutengeneza, tunaanza. Unatakiwa kuwa na jiko, sufuria pamoja na mafuta ya nazi. Utaweka mafuta yako ya nazi kwenye sufuria. Kiasi cha mafuta ni wewe mwenyewe unapendelea wingi wa mafuta kiasi gani. Kisha utawasha moto. Hapa moto unaohitajika unatakiwa uwe moto mdogo mdogo, usiweke moto mwingi sana, utaunguza. Na ukiunguza haya mafuta yako yatabadilika harufu, yatakuwa na harufu ya kunuka. Kisha unatakiwa uwe na UWATU wako. UWATU unapatikana kwenye maduka wanayouza viungo sana sana au soko kubwa. Utaweka UWATU wako kijiko cha kwanza, pia kijiko cha pili. Hapa ninaweka vijiko viwili kwa sababu mafuta yangu ni madogo. Haina kikomo cha uwekaji wa UWATU. Nitaanza kukoroga. Unapoweka UWATU kwenye mafuta haya na ukiwa umeshawasha moto, yataanza kutoa mapovu. Kadri inavyoendelea kuiva itakuwa inatoa mapovu. Utakuwa unakoroga koroga. Usiache kukoroga, ukiziacha hazitaiva vizuri na zitaungua. Utakoroga taratibu kwa muda dakika 10 hadi 15 kwa moto mdogo mdogo. Tafadhali usiweke moto mwingi. Ukiweka moto mwingi ili uwahi kuivisha, itakupelekea mbegu zako kuungua. UWATU unawahi sana kuungua, kwa hivyo koroga taratibu. Utakuwa ukipika huku unaangalia mbegu zako kama zimebadilika rangi. Ila kipimo sahihi cha kujua ni pale mapovu yatakapoisha. Hapa nimeupika hadi dakika 15 zimeisha na mapovu yameisha kabisa. Kwa hivyo hapa UWATU wangu umeiva. Hata nikilinganisha ule mbichi na huu utaona kuna tofauti kubwa sana. Utauacha upoe kisha utaweka kwenye kichupa chako. Kwa mimi nimeweka kwenye kile kichupa nilichotoa mafuta na nimeamua kuweka na UWATU wenyewe hauna madhara, ila unaweza usiuweke, sio lazima. Jinsi ya kupaka kwenye kichwa, utakuwa unakata kamstari kadogo, kisha unachukua mafuta yako unapaka kwenye ngozi ya kichwa. Hakikisha upake kwenye ngozi, mafuta yaingie kwenye ngozi. Utakata tena mstari mwingine, utaweka mafuta yako kwenye ngozi ya kichwa, halafu utakuwa kama una masaji kidogo. Utaendelea kukata mstari, unaweka kwenye ngozi ya kichwa. Huwa unakata mstari kidogo kidogo ili ngozi ya kichwa yote ipate mafuta. Utamasaji kisha utaendelea kukata tena mstari mwingine mpaka nywele zote zienee. Cha kuzingatia, uwe unanyunyuzia mafuta mengi mengi kidogo ili yaingie kwenye ngozi vizuri. Utakata mstari mwingine kisha utapaka mafuta yako.
Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vizuri na wewe uweze kunufaika kwa kujipatia mafunzo ya bure kabisa. Tunaendelea. Utaendelea kukata mstari kidogo kidogo, kisha unapaka mafuta yako. Unapokata mstari, hakikisha ukishaweka mafuta umasaji kidogo. Haya mafuta ukishayatengeneza namna hii, ni vyema kuyatumia asubuhi na jioni ili upate matokeo mazuri. Hata kama umesuka nywele zako, unaweza ukawa unapaka mule kwenye mistari ya nywele. Unapaka kwenye mistari ya nywele asubuhi na jioni pia unapaka. Unapokuwa unatumia mafuta ya UWATU kichwani mwako, nywele zako zitakuwa sana. Ni kwa sababu mafuta ya UWATU yanakuza sana nywele. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unapaka mara kwa mara. Usiache kichwa chako kikavu, unatakiwa uwe unakipa kichwa unyevunyevu ili kupata matokeo mazuri. Utapaka kwenye ngozi ya kichwa mpaka umalize nywele zote kama hapa ninavyofanya. Baada ya kumaliza, utatakiwa kumasaji kichwa chako. Unapomasaji ngozi ya kichwa, unaboresha mzunguko wa damu kichwani ambao unasaidia afya ya ubongo kunawiri na kuwezesha ukuaji mzuri wa nywele zako. Kwa hivyo usiache kumasaji ngozi ya kichwa. Utamasaji kama dakika 3 hadi 5. Baada ya kuhakikisha umemasaji vizuri, utachana nywele zako. Hapa tunachana ili twende kuzisuka nywele zetu. Kwa mimi hapa nitafunga mabutu mawili. Unaweza ukasuka kitu chochote kuanzia hapa. Ila kipenzi changu, epuka kuacha nywele bila kuzisuka kwa muda mrefu. Na ukisuka usiache nywele zikae sana kichwani. Pia usipitishe siku bila kuzipa nywele unyevunyevu. Kingine, usipendelee kuvaa vitambaa vya cotton. Na la mwisho, usipendelee kusuka nywele zinazovuta ngozi sana, mfano mabutu ya rasta yale ya kuzungusha chini au nywele za uzi zilizokaza sana zile hadi zinapelekea kichwa kuuma. Epuka kuvuta nywele zako. Usivute ngozi ya kichwa. Unapovuta ngozi ya kichwa sana, nywele zako zitakatika, pia zitashindwa kurefuka. Na baada ya hapo nywele zangu ndo zinakuwa tayari. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.